Hello, today niko na Scarlett. Siku za hivi karibuni tumeona ameachia ngoma kali sana inaitwa Nakwenda. Eh? Leo niko napiga naye story. Nafikiri katika mziki wake kuna changamoto nyingi nyingi sana ambazo anakutana nazo. Oya Scarlett, mambo vipi?
Poa.
Za music.
Nzuri.
Mapokezi ya music kwa mashabiki wako.
Mapokezi mazuri.
Tunataka tujue labda changamoto ambazo unakutana nazo katika mziki wako, katika kujitafuta kwako, ni aina gani ya changamoto ambazo unakutana nazo?
Naweza kusema changamoto kubwa kabisa ambayo ipo kwa underground wote ni financial.
Yes.
Yaani changamoto ya fedha, pesa. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo mimi naweza nikaona hiyo ndio changamoto. Hizo zingine ni za kawaida tu. Ila changamoto ambayo naweza kusema hii changamoto kweli ni pesa tu basi.
Okay. Kuna siku nilikuwa nimeona dada mmoja hivi aliongea, nilikuwa nafuatilia kwenye status zake, alikuwa amesema naye ni upcoming artist. Alikuwa amesema moja ya changamoto ambayo wanakutana nayo sana sana ni kwa ma producer. Yaani unaweza mkafanya naye kazi, end of the day akahitaji kitu kutoka kwako. Hii labda kwako kiupande wako ukifikiria wewe ni mdada mzuri, labda hii kitu kwa upande wako hii imekaeje labda?
Naweza kusema hiyo ni changamoto, ila inategemea na mtu anavyoichukulia. Mimi changamoto kubwa naweza kusema ni pesa, ingawa hizo zingine zipo. Hizo zipo kweli. Nishakutana nazo sana sana sana, ila nishaziweka kwenye minor, ila major ndo nimesema hiyo ya kwamba pesa. Ila hizo sijui producer una record, yani hiyo ishanitokea sana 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 sana.
Yaani ni short, kuna producer ameshawahi kutaka kiujumla kimapenzi, si ndio?
Yaani sio producer, ma producer pasai kunitaka. Kwa hiyo unakuta kazi kama ulikuwa ukitaka kurekodi labda ipo nusu ndio imeishia hapo, au kama mlikuwa ndo ushairekodi tayari upewi kabisa hivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo sana kwa watoto wote wa kike. Sijui kwa wengine, ila mimi najua hicho kitu kipo. Ingawa ndio hivyo nimeshakichukulia kama cha kawaida, nimekinormalize. Ndio maana hakinisumbui kichwa pia. Ila ni tatizo kubwa sana, pia inasumbua sana.
Okay. Labda ukisema uambie kitu maproducer kwa watoto wa kike, kitu ambacho wanakifanya, labda utawaambia nini maproducer wengi wenye tabia kama hizo ulizokuwa umeziongea hapo?
Cha kwanza yani huo ni ulimbukeni kwanza. Yaani nasema huo ni ulimbukeni. Sidhani kama nchi za wenzetu huko maproducer wanakuwa wanafanya vitu kama hivyo, kwa sababu kama unamtaka mtu au unampenda mtu, hiyo ni out of work. Kwa kama unampenda mtu unaweza mkaelewana nje ya kazi, ila kwenye kazi inaendelea vile vile. Sasa mtu mapenzi ukileta kwenye kazi, hiyo ndio mwisho wa siku unakuta nchi zetu hizi tunakuwa tuendelee, kwa sababu vipaji vingi vinarudishwa nyuma kwa sababu ya maproducer kama hivyo. Maproducer wengi wanarudisha sana sasa mabinti nyuma, ambao sababu kubwa mimi sijaiona mpaka sasa hivi sababu ya msingi. Unakuta msichana ana kipaji vizuri, anajituma, ila kushafika studio tena kuna vitu anatakiwa uvifanye ili upate hiyo nyimbo yako. Sometimes hata ukilipa, mimi kutokea ushalipa kila kitu, lakini pia kwa sababu anachokitaka umekataa, basi na yeye anakukomoa nyimbo yako hakupi, na una ushahidi unakuta kwamba unaweza ukaenda kusema, hata ukienda kushtaki anaweza akasema hujampa hela, si unajua hizo? Kwa hiyo yani yeye anatumia ile chance yake ile kwamba mimi niko sehemu fulani, basi na anakudidimiza wewe. Vipaji vingi vinakufa kwa sababu hiyo. Na hisi ndio maana hata wazazi wengi wanawazuia watoto wao wa kike wasiende ma studio kurekodi kutokana na hicho kitu. Maproducer ndio kikwazo. Yaani maproducer leo wengine wananisikia, maproducer hapana. Maproducer ni kikwazo kikubwa sana. Yaani nahisi hata mbinguni hawatoingia. Wote hawaingii mbinguni.
Yeah. Hata mimi ni kazi yangu kwa maproducer, au sio? Maproducer, hizi tabia ambazo mnakuwa mnazifanya, watoto wa kike wanakuja kurekodi ngoma alafu mnaanza kuwatakataka kimapenzi, hiyo tabia mimi naombeni ife. Maproducer mfanye kazi kama inavyotakiwa, ya vitu kama hivyo hapo. Nilikuwa niko na Scarlett, dada mzuri kabisa, pisi kali kama unavyomuona. Ameachia ngoma yake inaitwa Nakwenda, pia ana ngoma inaitwaje vile?
Na ngoma inaitwa ambazo nimeachia, kuna Nitakwenda ambayo nimeachia sasa hivi, pia nimeachia Ongeza.
Pia ameachia ngoma inaitwa Ongeza. Unaweza ukatembelea platform zote, Boomplay, na nyingine zote ambazo unazijua YouTube. Hivyo yani. So nikukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, utashare unyama mwingi.